Mambo ni mambo kweli kweli. Kuna hatihati ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa kumkosa kiungo wao mshambuliaji, hapa namzungumzia Mudathir Yahya Abasi. Sababu ni kile kilichotokea siku ya mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Unakumbuka kuna tukio fulani hivi lilitokea lisilo la kisoka kabisa kati ya Mudathir Yahya Abasi na FEISAL walivyochelewa kuingia uwanjani, huku kila mmoja akijichelewesha kwa sababu yake binafsi. Wote walifika mpaka kwenye mistari zile pale za kuingia uwanjani, lakini kila mmoja alionyesha akifanya jambo lake, huku FEISAL yeye akionyesha hali ya kufanya mazoezi ya viungo pale, huku upande wa Mudathir Yahya Abasi yeye akionyesha kama vile kukaza kamba za viatu kama vimeregea, kitendo kilichochukua dakika kadhaa, huku wachezaji wenzao wakipeana mikono mpaka kwenda upande ambapo kujiandaa na picha za kumbukumbu. Ndipo wachezaji hao kwa kuanza na Mudathir Yahya basi akaamua moja kwa moja kuingia uwanjani na FEISAL akaingia naye pia uwanjani. Kitu ambacho wadau wengi wanajiuliza ni nini ambacho kilichopelekea wachezaji hao wawili wategeane kila mmoja kuingia uwanjani kwa nyakati tofauti, na wengi wanashirikisha hivi vitu na vitendo vya kishirikina. Ukiangalia wote ni watu wanaotoka sehemu moja, wote ni Wazanzibari, na ni kila mmoja kwa hivi sasa anataka aonyeshe umwamba kwamba yeye ndio mwamba kweli kweli wa Zanzibar, na vitendo kama hivi. Inakumbukwa hata mwaka jana miamba wawili wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Simba, hapa namzungumzia Aziz Ki pamoja na Clatous Chota Chama, walichelewa hivyo hivyo kuingia uwanjani kwa sababu zao binafsi na wakatozwa faini ya 500,000 na kukosa michezo mitatu zilizokuwa zikifuata. Hapo kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa ndo kuna shida kweli kweli, maana Mudathir Yahya basi kawa ni mchezaji tegemezi kweli kweli, na ukiangalia saizi Dar es Salaam Young Africa wanaenda kukutana na mechi ngumu kweli kweli. Moja ya mechi wanazoenda kukutana nazo ni mechi dhidi ya Simba Sport Club. Simba waliotoka kujeruhiwa katika kombe la African Football League wanaenda kukutana na Yanga, Yanga ambayo kuna uwezekano mkubwa ikamkosa Mudathir Yahya basi, ambao kwa hivi sasa amekuwa ni moja ya viungo washambuliaji tegemezi katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Vitendo kama hivi si vya kiungwana na ni utovu wa kinidhamu, hasa kwa wachezaji wakubwa kama hawa. Ni vitu ambavyo havipaswi kabisa kuonyeshwa. Walikuwa na nini hasa ambavyo cha kusababisha kuendelea kuchelewa kule nje? Unaweza ukajikuta kuna muda fulani unaigharimu timu kwa vitendo ambavyo ni vya kipuuzi ambavyo unaweza ukaviepuka na kuendelea na maisha mengine, lakini yote hatuwezi jua. Wanasoka husema kuna mengi sana amejificha katika mchezo huu hapo, na ni tofauti kabisa na vile ambavyo sisi wengine tunavyoona tukiwa nje. Mchezo huu hapo ulimalizika kwa Azam kukubali kichapo cha goli 3-2, huku Aziz Ki akiwa ni nyota kwelikweli wa mchezo wa Mudathir Yahya basi kuna uwezekano mkubwa sana akaenda kukosa mchezo wa dhidi ya mahasimu wao, hapa nazungumzia Simba Sport Club, na hii hapa itakuwa ni pigo moja kwa moja sana kwa klabu ya Yanga. Ingawa ni klabu yenye utajiri wa wachezaji, lakini kila mchezaji ana sifa zake, hasa wanapokutana na aina fulani vya timu. Kwa kipindi kama hiki, Mudathir Yahya basi ni mmoja wa wachezaji tegemezi sana katika kikosi hicho hapo, na kukosekana inaweza ikamlazimu kocha Gamondi kuwa na mbinu mbadala. Niseme asante kwa wewe mtazamaji wa CAF TV, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare. Asante.